Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni ule wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mashine mpya ya Yanga Saidi Ntibazonkiza, ambapo ameweka rekodi ya aina yake kunako ardhi ya Bongo. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na Yanga kuweza kupindua meza kibabe juu ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulipigwa kwa siku ya jana ya tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka ukiwa ni 2020, tukielekea ile sikukuu ya Christmas ambapo itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2020, huku Yanga wakizidi kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, ambapo hadi hivi sasa wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 40 mara baada ya kuweza kushuka uwanjani mara 16. Niweze kusitu uweze kukaa na mimi ili niweze kujuza undani wa stori hizi nzima, ambapo pia taweza kusogezea msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kwa sasa. Na taarifa zinaeleza ya kwamba nyota mpya wa Yanga Saido Ntibazonkiza ameweka rekodi yake ndani ya ardhi ya Bongo baada ya kufunga jumla ya mabao mawili na pasi moja kwenye mechi zake mbili za mwanzo. Ingizo hilo jipya kwenye usajili wa dirisha dogo kutokea nchini Burundi, alianza kufanya makeke kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Singida United. Mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki na matokeo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Singida United uwanja wa Liti, ambapo alifunga mabao mawili na bao moja lilikuwa ni kwa njia ya penalty, huku goli la tatu likifungwa na Deus Kaseke, kijana kutokea pale maeneo ya Mbeya. Na kwa siku ya jana Disemba 19, kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na matokeo yalikuwa hivi ambapo Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo waliweza kutupia bao moja kwa faulo na pasi moja ambayo alipiga pia kwa njia ya faulo, ambapo kwa siku ya jana magoli ya Yanga yaliweza kuwekwa kimiani na Ntibazonkiza, alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndo alifunga goli la tatu, bila kumsahau beki wa klabu hiyo hapa anamzungumzia Lamine Moro, aliweza kufunga goli pia na kumfanya hadi sasa kuweza kufikisha magoli 4, na anasimama katika ile listi ya wachezaji ambao wako kwenye idadi ya watupiaji ya wakuweza kucheka na nyavu ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara, nafasi hiyo ikishikiliwa na nyota wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hapa namzungumzia John Bocco Rafael Adebayor, ambapo pia yeye ameweza kushika na nyavu mara 8. Lakini kwa nyota ambao anatokea Yanga hapa anamuona Michael Sarpong ana magoli 4, yuko Lamine Moro pia naye ana magoli 4, huku nyota wengine wakiendelea kujitafutia nafasi za kuhakikisha wanachika na nyavu ndani ya timu hiyo, ambapo mashabiki wametokea kuielewa formation ambayo inapigwa kwa Yanga kwa sasa hivi, ambapo wamesema sio beki tu wala sio viungo wala sio washambuliaji, kila mtu anatupia. Basi tukiendelea na taarifa yetu hii ambayo inahusiana na nyota huyo Saido Ntibazonkiza, ambapo ameweza kujiwekea rekodi yake ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara, ambapo rekodi yake imekuwa ni ya kipekee ndani ya ardhi ya Bongo kwa msimu kwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa dirisha dogo, kwa kuwa wengi hawajaanza kuonyesha makeke, ikiwa ni pamoja na Tadeo Lwanga wa Simba ambaye anatarajiwa kuanza kufanya makeke yake Disemba 23 kabla ya kuelekea ile Krismasi ya tarehe 25. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na nyota huyo ambaye alitokea pale maeneo ya Burundi Saido Ntibazonkiza, tuweze kutazama taarifa nyingine ambapo Yanga iliweza kuendeleza ubabe wake ndani ya ligi kuu bara kwa kuweza kuchezea jumla ya mechi 16 bila kupoteza kwa msimu wa 2020 2021. Ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji umeweza kukifanya kikosi hicho kujikita nafasi ya kwanza huku kikisepa na pointi 3 jumla jumla, licha ya kwanza kufungwa dakika ya 4 ya mchezo na Sef Karie walivuta subira mpaka dakika 27 ambapo waliweza kupachika bao la kuweka usawa kupitia kwa beki wao Lamine Moro. Bao la pili liweza kupachikwa kimiani na ingizo jipya Saido Ntibazonkiza kunako dakika ya 69 ya mchezo kwa mpira wa adhabu akiwa nje ya 18 uliozama jumla jumla langoni. Kunako dakika ya 75 ya mchezo, Dodoma Jiji wakiwa kwenye mapambano ya kuweka mizani sawa, walikuwa kigingi cha tatu baada ya Saido kupiga faulo iliyokutana na nyota wao Bakari Nondo Mwamnyeto, beki huyu wa klabu ya Young Africans, na kuweza kugongolea msumari wa mwisho kunako jeneza la Dodoma Jiji. Mabeki wote wakati wa Yanga kwa siku ya jana wamefunga mabao na kufanya kikosi hicho kuweze kuzimisha jazi la Dodoma Jiji, ambapo walianza kwa kasi kipindi cha kwanza na kuweza kupoa kipindi cha pili. Ushindi huo unaifanya Yanga iweze kufikisha jumla ya pointi 40 kibindoni, huku ikiwa nafasi ya kwanza na kuacha wapinzani wao Simba walikuwa nafasi ya pili kwa jumla ya pointi 8. Simba wao wanashika nafasi ya pili kwa sasa hivi ikiwa imeweza kucheza michezo 14, watani wao wa jadi wamepoteza mechi 2, huku Yanga wakiwa hajapoteza mchezo wote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Na msimamo ndo kama hivyo nilivyokuambia, Yanga wao ndo wanaongoza ligi kibindoni wakiwa na pointi 40 wakifuatiliwa na Simba wenye pointi 32. Azam FC mara baada ya kuweza kutoa suluhu ya kufungana magoli 2-2 dhidi ya Ruvu Shooting wanasimama nafasi ya tatu, michezo 16 pointi 29. Nafasi ya 4 Ruvu Shooting wana pointi 25 michezo 16. Biashara United wanasimama nafasi ya tano, michezo 16 pointi 23. Polisi Tanzania wanasimama nafasi ya sita, michezo 16 pointi 22, huku Mtibwa Sugar FC wakishika nafasi ya saba, michezo 16 pointi 22. KMC wanashika nafasi ya 8, michezo 15 pointi 21. Tanzania Prisons nafasi ya 9, michezo 16 pointi 21. Kagera Sugar wanasimama nafasi ya 10 wakiwa wamecheza kucheza michezo 16 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 21 hadi sasa, wakati Dodoma Jiji mara baada ya kuchezea kichapo cha goli 3-1 dhidi ya Yanga wanasimama nafasi ya 11 michezo 15 pointi 19 kimiendoni, wakifuatiwa na Gwambina FC nafasi ya 12, pointi wakiwa nazo ni 18, michezo walizocheza ni 15. Coastal Union wagosi wa Kaya wanasimama nafasi ya 13 michezo 16 pointi 18, huku Namungo FC wakisimama nafasi ya 14 michezo 13 pointi ni 17. JKT Tanzania nafasi ya 15 michezo 16 pointi 14, huku EF Sport Club wakishika nafasi ya 16 michezo 16 pointi 13. Mbeya City nafasi ya 17 pointi 12 wakiwa wameshuka uwanjani mara 16, huku Mwadui FC wakiburuta mkia kwa michezo 16 pointi 21 kibindoni. Basi yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kukuaga tu nikikwambia bye bye.